Moja kati ya stori ambazo jana zilionekana kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna Oketch, mpenzi halali kabisa kwa sasa hivi wa Diamond Platnumz. Japokuwa hapo nyuma hata Zarina Hassan alishawahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz na walibahatika kupata watoto, au sio? Sasa jana wawili hawa design kama walionekana kusimamisha mitandao ya kijamii na kila mmoja kuonekana kuongelea lake. Zarina Hassan kitu ambacho jana alikuwa anakifanya ni kwamba alikuwa anaposti zile picha pamoja na historia yake ya nyuma kuhusiana na maisha yake, at the same time kuhusiana na wale watu ambao wanadai kwamba zile mali pamoja magari, majumba kifahari ambayo Zarina Hassan anaonekana kuwa nayo kwamba yote hayo ni mali za urithi ambazo alizipata kutoka kwa mumewe Ivan Zedon ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Alianza kwanza kwa kuwajibu hao watu au hao wanafiki ambao wanadhani kwamba zile mali ni za urithi kwa kuandika ujumbe fulani hivi kwenye Insta story yake kwamba kwa wale ambao wanadhani hizi mali nimezirisi, design kama wanakuwa wanakosea, kwa sababu hizi mali nimeanza kutafuta na Ivan toka hatuna kabisa. Na akaposti picha nyuma kabisa, ilikuwa ni kama vile mwaka 2008 2006. Hiyo story inaweza kukuletea hapa, na Ivan Zedon tulimuona pale pamoja na Zarina Hassan kipindi hicho kabisa, inaonekana kwamba ni watu ambao walikuwa hawana kitu, au sio? At the same time akaja pia akaposti ujumbe fulani hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unaelezea maisha yake ya nyuma jinsi ambavyo alikuwa. Alielezea kwamba yeye kwanza alishawahi kuwa mfanyakazi wa ndani, unaona, ili tu apate maradhi pamoja na chakula. At the same time akaelezea kwamba mama yake alikuwa ni mshona cherehani, ambapo baba yake aliweza kumwacha, hivyo Zarina Hassan hakuweza hata kuangalia maumivu ambayo mamake anapata, hakuweza kuvumilia kuona mamake ambavyo ana struggle kila siku kuhakikisha kwamba maisha mwanae yanakuwa ni maisha fulani classic. At the same time nikukumbushe kwamba Zarina Hassan kumbe hakuishi na mamake, bali alikuwa anaishi na shangazi yake UK, au sio? Yeah, ambapo alikuwa anasoma kule, lakini anadai kwamba alikuwa anatumikishwa kama vile mtoto wa kambo, unaona? Yeah, kwa ni maisha fulani hivi ambayo ni ya dhiki, maisha fulani hivi ambayo ni magumu sana ambayo mwanadada Zarina Hassan alikuwa akiyapitia. Hebu imagine kwamba Zarina Hassan ambaye tunamuona kwa sasa hivi anatamba kwenye mitandao ya kijamii, ana utajiri, ana magari ya kifahari, nyumba nzuri, kumbe alishawahi kuwa mpaka mfanyakazi wa ndani. Alitritiwa kama mtoto wa kambo alipokuwa akiishi na shangazi yake. At the same time nikukumbushe kwamba mwanadada huyu alisomea cosmetology ambayo ni cosmetics, ni somo fulani hivi au ni elimu fulani hivi ambayo inahusiana na mambo ya vipodozi, au sio? Ambayo hadi sasa hivi anadai kwamba haijamsaidia chochote hiyo elimu. Lakini pia akasema kwamba kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele ndivyo maisha yake yalivyokuwa yanachange kadri siku ambavyo alikuwa anazidi kustruggle, au sio? Alikuwa akipambana kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa ni classic, kwa sababu anadai kwamba kulikuwa na nafsi ya pili ambayo ilikuwa inahitaji maisha bora zaidi kuliko ambayo alikuwa nayo pale. Kwa hiyo uchumi wake, anasema kwamba uchumi wake ukaanza kukua, at the same time akaanza kusafiri kwenda nchi mbalimbali kama vile China. Mwisho wa siku akaanza kujenga shule, unaona, akaanza kujenga majengo tofauti tofauti. At the same time akapata mpaka na watoto. Kwa hiyo anawaambia watu kwamba wafanye chochote ambacho wanaona hiki ni kizuri kuliko hiki, au sio? Whatever the case, haijalishi kwamba upo wapi, haijalishi unafanya nini, ila kama unahisi kwamba maisha yako yatabadilishwa na hicho kitu ambacho unakifanya, fanya tena kwa sana. Ndio ushauri ambao jana Zarina Hassan aliweza kusema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course huo ujumbe design kama umeonekana kuwagusa watu wengi sana. Tutoke kwa Zarina Hassan, hebu tuje kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch, yeah. Mrembo fulani hivi ambaye sasa hivi ana roll in town na Diamond Platnumz Chibude Chibudenga, na wamebahatika kupata mtoto mmoja by the way ambaye anaitwa Nasibu Junior. Mdada huyu si mdada fulani hivi wa mitandao ya kijamii, au sio? Na ndo moja kati ya sifa ambayo hata mume wake Diamond Platnumz waga anapenda sana kumsifia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye ana tabia za kipekee, si mwanamke ambaye anafanana na wale watu ambao wameshapita hapo nyuma kwa Diamond Platnumz kimahusiano ya kimapenzi. Namuongelea Zarina Hassan, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, wote hao design kama ni watu fulani hivi ambao wanaanika sana maisha yao kwenye mitandao ya kijamii, lakini Tanasha Donna Oketch si mwanamke wa hivyo. And by the way, tunaweza tukashuhudia kwamba hata ukipita kule kwenye ukurasa wake wa Instagram, design kama ni mara chache sana ambapo anakuwa anaposti vitu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa jana ameweza kusema kwamba kwa wale wote ambao wanahisi hizi mali ambazo maybe Diamond Platnumz anazo, sio kwamba mimi nimempendea hizo mali, kwa sababu kulikuonekana kuna chokochoko za maneno kwamba TANASHA Donna Oketch anaonekana kuwa close sana, anaonekana kumpenda sana, anaonekana kwamba yuko Bennett na Diamond Platnumz, kwamba eti ana mapenzi ya dhati kwa Diamond Platnumz ni kwa sababu tu ya zile mali. Unaona watu si unajua tena Watanzania wakiona kwamba labda mapenzi yenu yanaelekea kuwa katika sehemu fulani, unakuta kuna maneno mengi sana ambayo watu wanakuwa wanaongelea. Na at the same time ni kurudisha nyuma kidogo kwamba unakumbuka kipindi Diamond Platnumz ameweza kumjibu Diva the Boss. Diva alikasirika na kuanza kusema kwamba Diamond Platnumz design kama anamchiti Tanasha Donna. Hizo zote ni pilika pilika au hizo zote ni unafiki fulani hivi ambao unakuwa unafanyika ili mradi tu Tanasha Donna na Diamond Platnumz waweze ku break up, lakini imekuwa ni ngumu sana na Tanasha Donna anaonekana kumpenda sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu baada ya kuona vile wakasema kwamba Tanasha Donna anaonekana kumpenda sana Diamond Platnumz ni kwa sababu tu ya zile mali za Diamond. Sasa jana Tanasha Donna akaamua kuwajibu kwa kusema kwamba yeye kwanza hajafata mali kwa Diamond kwa sababu hapo before alikuwa ni mtu mwenye kazi yake, alikuwa ni mtu ambaye anaswago kupata pesa. Hadi sasa hivi Tanasha Donna unaona kabisa hajakaa, au sio, hajalizika kwamba awe ni mama fulani hivi kukaa ndani na kunyonyesha mtoto, bali ni mama fulani hivi ambaye anaswago kila siku kuhakikisha kwamba anapata pesa za kuendesha maisha yake, au sio? Na tuliweza kumuona kwamba mwanadada huyu kwa sasa hivi anajiandaa kutoa EP yake, at the same time ni anajihusisha na biashara ndogo ndogo hizi. Lakini pia nikukumbushe kwamba amepata endorsement nyingi tu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tulimuona amefanya tangazo la Infinix, tukamuona ameenda Kenya pia kule kapata ubalozi wa kampuni moja hivi ya usafirishaji. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye hajalizika, ni mpambanaji, anatafuta chochote kitu ili asionekane kutegemea sana mali za Diamond Platnumz, au sio? Ya, ni mwanamke ambaye anajaribu sana kufuata nyendo za Zarina Hassan kwa sababu Zarina Hassan hata kipindi yupo na Diamond Platnumz alionekana ni mwanamke fulani hivi ambaye anafuata sana maisha yake kuliko kutegemea Diamond, au sio? Na Diamond Platnumz aliweza sana kumappreciate kwamba Zarina Hassan si mwanamke hivi wa kuombaomba labda 200 300 hizi za vocha, ni mwanamke ambaye anapambana kuhakikisha kwamba zile pesa ndogo ndogo basi anakuwa hamuombi mume wake, bali anakidhi mahitaji yake mwenyewe. Ndio hivyo hivyo hata Tanasha Donna Oketch jana aliweza kuongea kwamba yeye kiuchumi yuko vizuri na hategemei sana Diamond. Naona kwa wale wa Tanzania wote ambao walikuwa wanadhania kwamba kijana wao anachunwa na Tanasha Donna, Tanasha Donna design kama hicho kitu ameweza kukataa na kusema kwamba ni uongo, au sio? Kwa hiyo ni jibu ambalo jana Tanasha Donna Oketch ameamua kulitoa, lakini pia at the same time ndo story ambayo jana Zarina Hassan Zari the Boss Lady ameweza kuidondosha kwenye ukurasa wake wa Instagram kuelezea maisha yake ya nyuma jinsi ambavyo alikuwa. Una maoni gani kuhusiana na hawa watu wawili, wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Tanasha Donna, lakini pia wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Zarina Hassan Zari the Boss Lady, kwa sababu Zarina Hassan ameweza kutuweka wazi mambo mengi sana. Kama yeye alishawahi kuwa hadi mfanyakazi wa ndani, lakini at the same time bado sasa hivi tunamuona na maisha mazuri, maisha fulani classic. Wewe ni nani mpaka Mungu asikubariki ujue na maisha fulani hivi ambayo ni mazuri, au sio? Shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu, utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.